Live. You're listening to Live with Men Men Men, the podcast.
Karibu tena kwenye session nyingine au kwenye episode nyingine ya Men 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 the Podcast, ambapo tunakaa tunazungumza na kuzungumzia mental health, lakini focus yetu zaidi ikiwa kwa wanaume, na ambacho tunasema ni kila siku kwamba we discuss everything but men. Reason kubwa ya kuzungumzia hiyo ni kwamba moja, ni muhimu kuzungumzia swala la mental health. Pili, mental health kwa wanaume sio kitu ambacho kinazungumzwa au kinaguswa sana, kwa lazima tuzungumze. Tatu, kunormalize watu kuacha kuchukulia wanaume kama miungu watu. Nadia, what's up?
Nothing much.
You look tired.
It's life.
Eh? Wanasemaga si ni life tu.
Hey, ni life.
Eh? Ni maisha tu. How have you been, my friend?
Vitu vidogo. I'm good.
Just so you know, if you're wondering why energy ipo jinsi ilivyo, it's actually on a Monday at 6 p.m. Siku ambayo tunarekodi hichi kitu. So you can imagine baada ya siku ndefu sana. And I've had a long day today.
Yeah.
Like a really, really long day. But here we are. Na kazi iendelee, so they say. Check us out at Men The Podcast on Twitter and at Men The Podcast on Instagram. Lakini vile vile unaweza kutusikiliza kwenye Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, Boomplay, Audiomack na sehemu nyingine yoyote ambayo unaweza kutusikiliza. Ingia, subscribe, share, tupe comment ambao unataka kutupa comment. Lakini most important, kwa sababu tunasema hii ni free gospel, share na watu wote ambao unaweza ukashare nao ili wewe utaweze kupata ujumbe unaotaka kupata pia. Nadia is our resident psychologist. Unaweza kupata at Mind Matters on Twitter and at Mind Matters on Instagram. And then kwenye bio yake there's a link itakupeleka moja kwa moja kwenye website yake, and then huko there's a million ways za kuweza kuwasiliana naye. And thank God siku hizi DM za kuja kuniambia tunaweza contact za Nadia zimepungua.
Mm.
So I figured now watu wamegundua kwamba wamegundua the right channels za kuweza kuwasiliana na Nadia.
The right channels.
So yeah, prices zake ziko very affordable, msio na wasiwasi.
Yeah.
Just don't, usije ukasema kwamba tumekusikia kwenye the podcast kwa tutakupa huduma bure. No. Pay. Pay, pay, pay. So yeah, kwenye episode hii bwana, I think this is a very special episode. A couple months ago, I think me and Nadia were having a conversation, and Nadia were really, alikuwa anasema, Michael, we should really, ulisema tuongee kuhusiana na correctional facility.
Mm.
Yeah, Nadia sema tuzungumzie kuhusiana na correctional facility. And then she had a very nice way ya kuweza kuielezea akisema kwamba correctional facility iko pale kwa ajili ya kurekebisha tabia za watu, na ndio maana inaitwa correctional facility. Lakini tukawa tunajiuliza katika context yetu sisi Tanzania tunavyoishi, je, is correctional facility a really correctional facility, au hapa kwetu jina ni jingine kabisa, you know?
Mm.
Na tunapozungumzia correctional facility tunazungumzia jela, tunazungumzia sio mahabusu, ni jela zaidi. Tunazungumzia jela zaidi kwamba mtu umeshaenda mahakamani umehukumiwa kifungo labda cha muda kadhaa. Je, ukiingia mle ndani kweli mle ndani ni correctional facility? So kwenye kufuatilia zaidi, luckily leo tumepata mtu ambaye ni he has lived it. Ameishi hayo, ameona hayo, na sasa hivi ametoka, anaendelea na maisha yake. And then of course kama uko kwenye social media, hata kama upo kwenye social media, kama ulifuatilia, yani ni mfuatiliaji kidogo tu wa habari, then you must know this name, Bwana Tito Magoti. Tito, mambo vipi bro?
Yes brother. Mambo mazuri.
Kwanza kabisa I say thank you kwa kukubaliana kuja kuzungumza na sisi, kwa sababu last week nadhani nilikuwa kwenye session moja ya Clubhouse ambayo na wewe ulikuwepo. Watu wakakuuliza kuhusiana na experience yako, ukasema kwamba no, sitaki kuzungumzia hilo swala, you know?
Definitely.
So and pia tumejaribu kutafuta huku na kule, tumegundua pia kwamba sio kwamba ni kitu ambacho mkizungumzia sana. So for us tunaweza kusema kama tunapata kama exclusive vile, we are privileged.
We're privileged.
So thank you, thank you, thank you sana kwa kutubariki sisi na presence yako.
It's a pleasure.
Honestly, we are humbled, man.
It's a pleasure.
Pleasure. So kwa kuanzia Tito, if we take it back a little bit, Tito ni nani? Who is Tito Magoti?
Yeah, Tito is a Tanzanian.
And how did Tito become popular sana?
Bana, mimi ni Mtanzania. Nimezaliwa Musoma, mkoa wa Mara. Nimejielimisha kidogo. Nina shahada ya sheria.
Mm.
Lakini pia labda nimefahamika zaidi kwa sababu ya shughuli ninazozifanya. Ninafanya shughuli za human rights, shughuli za haki za binadamu, ambamo kuna vitu vingi vingi unaweza ukavifahamu kulingana na ulipoketi.
Mm.
Watakuona kama mwanaharakati, wengine watakuona kama mtafiti, wengine watakuona mwanasheria, wengine watakuona mwandishi.
Mm.
Na proudly nimechukua hizo function zote kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo nimekuwa mtafiti wakati fulani nikifanya masuala ya biashara na haki za binadamu. Nimekuwa mwandishi, nimeandika ripoti na tafiti mbalimbali. Nimeshiriki masuala ya elimu kwa umma kwenye matelevisheni, kwenye radio. Yeah, nimefanya pia uelimishaji na nimeshiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kuzungumza kuhusiana na masuala fulani fulani ya kitaifa yanayohusu uwajibikaji, uongozi na mambo yote kwenye muktadha huo. Kwa hiyo malezi yangu ama utambulisho wangu katika umma uko kwenye mrengo huo, na ninafurahi kwamba ninatambulika hivyo kama mtu ambaye nina sehemu yangu kwenye jamii.
Yeah.
Na kweli kwa hilo unafahamika mzee.
Mm.
Sijui niseme hongera au niseme pole. Kwa sababu kuwa
I think it comes with the territory.
Yeah.
yaani sijui nikupe hongera au nikupe pole kwa sababu ni title ambayo inakuja na mengi sana.
Yeah.
Kuna vitu vingi.
Kuna mazuri yake na kuna changamoto zake pia.
Yeah, na you know the thing is that tunakuwa tuko kwenye nafasi ya kuchagua kwa sababu tunaishi katikati ya hukumu.
Mm.
Kwenye jamii kuna hukumu siku zote.
Mm.
Kwa hiyo hauwezi ukachagua description kwamba wewe ujipresent vipi kwenye umma. Mara nyingi huwa tunaacha watu qualify wanavyoona inafaa au wanavyoona ni sahihi kwao. Yes.
Mpo wangapi kwenu nyumbani?
Sisi tuko saba.
Tuko saba. Na wewe ni wa katikati, ni mdogo, ni mkubwa?
Mimi nina wadogo zangu wawili.
Una wadogo zako wawili.
Yes.
So nyinyi ndio wale wa mwisho mwisho kabisa. Wa kiume mpo wangapi?
Wa kiume tupo wanne.
Wa kiume wanne.
Yes.
Katika wa kiume ndio mdogo na mdogo wako mwingine wa kiume pia.
Nina wadogo zangu wawili wa kiume.
Wale wawili wa kiume.
Yes.
Aha. So Tito, mimi one of the reasons au the main reasons ambazo mimi na Nadia tulikomba kuja kuzungumzia hapa ni mental resilience, naweza nikasema. Yeah, mental resilience kwa sababu kwa ambao hawafahamu ulichokipitia ni kwamba mwaka juzi nadhani ilikuwa ni 2019 kwamba ulipelekwa gerezani kwa kesi ilikuwa ya mambo ya wanasema ulikuwa uhujumu uchumi. Yes.
Yes.
Ulipelekwa gerezani kwa kesi ya uhujumu uchumi na huku nje mengi yakaongelewa, wanaharakati wapambana na serikali na nini, mambo yakaenda, lakini you're out now.
Definitely.
Finally you're out now.
Mm.
Na vile vile kwa naona kama you're out alafu you're picking up exactly where you left off, kwamba maisha yanaendelea. Lakini Tito, labda kwa kwanza kukuuliza, kipindi kile ulichokuwa unapitia ni vitu gani ambavyo ulipoteza?
Nilikuwa nimezoea kukaa kwenye umma kwa maana ya kupata taarifa, kufuatilia mambo yanayoendelea.
Mm.
Nilimiss sana kuwasiliana kwa maana ya kujua nini kinafanyika duniani kwa sababu niliwekwa kwenye mazingira ambayo siwezi kupata taarifa. Na niliumisi kwa dhati zaidi uhuru wangu. Niliumisi uhuru wangu kwa sababu licha ya kwamba sikuwa ninaweza kujua nini kinaendelea dhidi yangu na dhidi ya wengine wanaonihusu, niliumisi sana uhuru wangu. Kuna vitu nilitamani kufanya sikuweza kufanya. Kuna wakati nilitamani kucommand vitu vitokee, lakini I wasn't able to. Yeah, kwa hiyo vitu viwili ambavyo nilivikosa sana ni uhuru wangu, lakini pia kufahamu, kupata taarifa niko wapi, nini kinafuata, nani nizungumze naye.
Mm.
Ni disadvantage kubwa sana ambayo mtu yoyote ataifeel.
Hivyo ni vitu like they're very big, two very important things.
Yeah.
Unajua kujua it taps into your whole essence of safety, of being informed, kuwa unajua kinachoendelea.
Yeah.
And those are the two things that were kind of
Ah. Kwa sababu Nadia, speaking about knowing your sitting state of affairs ina implicate vitu vingi sana, kwa sababu ukijua uko wapi utajua hatima yako, utajua kesho yako, utajua kuna hatari gani mbele yako, utajua ufanye nini, au sio?
mm, mm, mm-hmm. Yeah.
Lakini pia utajua msaada kwa haraka uko sehemu gani.
Yeah.
Sasa kama hujui uko wapi, uko na nani, na nini kiko mbele yako, utashindwa kuamua ama utashindwa kuwa responsible kwa maisha yako. So you can end up being more traumatized kuliko kuwa kwenye sehemu safe zaidi.
Yes. Mm.
Nataka kwenda straight to the point, Tito. Unahitaji kuwa na mental strength ya namna gani kusurvive gerezani Tanzania?
Ni ngumu sana. Yeah, yani honestly speaking, ni ngumu sana. The moment you land in prison, utatamani dakika moja inayofuata uondoke.
Mm.
Hususan ukishajua uko kwenye setting ya namna gani. 'Cause setting ya prison ni setting ambayo kuna total disconnect kati yako na jamii. Sasa kama kuna total disconnect, ina maana kama ni mtu wa imani, the very help utaanza kupiga magoti kusali.
Mm.
Na ndio maana labda prison watu wanasali sana.
Mm.
I've seen people praying, Muslim, Christians.
Yeah.
Yeah. Level of commitment kwenye prayers niliyoiona ni ya kipekee. Yes. Naona watu wanashinda makanisani but I don't see the dedication.
Mm.
Yes, kwa hiyo strength ambayo unahitaji siwezi hata nikaiona kwamba unahitaji nini ili upate energy ya ku withstand.
Yeah.
Na maybe it's because of the nature of our prisons. Kwa maana kwamba ulivyokuwa unatambulisha ulizungumza neno zuri sana, correctional facilities zinaitwa hivyo kwenye maandishi.
Mm.
Na kwetu pia zinaitwa hivyo kwenye maandishi.
Yes, zinaitwa hivyo kwenye maandishi pia kwetu. Ya, lakini kwetu sisi uzoefu ni tofauti kabisa. Ya, ukizungumza na watu wengi ambao wamesoma soma sheria watakusimulia masimulizi mengi sana ya mifumo yetu ya sheria, ya utawala, ya uongozi, na unaweza ukaona civilization kupitia maandishi.
Mm.
Ya, na of course tuna hiyo civilization kupitia maandishi kwa sababu tuna structure tangu chini hadi juu, lakini ukiangalia mifumo yetu ilivyo, kama labda practitioner ukiwa unafanya kazi utaiona kwa jicho la tofauti, lakini ukiangalia kama victim utaona kwa jicho la tofauti zaidi. Ya, kwetu sisi wala si correctional facilities, kwa sababu ya maisha ambayo yamo mle ndani haya qualify kutengeneza urekebishaji.
Mm.
We take it back a bit.
Karibu.
Siku ambayo you landed mle ndani, what is the first thing that came into your mind? Mind you, wewe ni mwanaume, wewe ni mtoto, kwa una mama nyumbani, una wadogo zako, una ndugu zako, ni nini? The first thing that came into your mind the moment ulivyo land mle ndani ni nini?
Tofauti na mimi, labda tofauti na watu wengine au labda na watu ambao walipitia ama wamewahi kupitia ordeal kama ya kwangu. For me, landing in prison was a blessing.
Mm.
Yeah, it was a blessing kutokana na kama ningeambiwa nichague kati ya prison na kila ambacho kingenipata, I would choose going to prison. Yeah, kwa hiyo kwangu mimi uzoefu ulikuwa tofauti. Nilikuwa na furaha za kutosha tu, kwa sababu nilikuwa ninajua kwamba labda ningekutana na kitu kingine ambacho sio kizuri zaidi. Yes, kwa hiyo nilifika gerezani na kama ambavyo mtu mwingine atafika atashangaa watu wanavyoishi. Lakini mimi sikushangaa kwa nini niko gerezani.
Pale.
Lakini the more I started coping, ndio nikaanza kuanza kufikiri kwa nini niko gerezani. But it took time kujua ama kujihoji kwa nini niko mle. Kwa sababu nilikuwa ninafurahia hiyo privilege ya kuendelea kuiona dunia, although kwa engo nyingine ama kwenye context nyingine. Lakini maisha ambayo nimeyakuta kila siku nilikuwa ninajifunza kitu kipya kutokana na namna ambavyo tuna matarajio na watu wanaoenda gerezani, hususan wanaopelekwa kujifunza, convicts.
Mm.
Tunakuwa tuna matarajio kwamba wanaenda kuelimishwa ama wanaenda kusaidiwa kubadilika.
Mm.
Lakini the practice speaks different, kwa sababu kwa mfano maisha ya mahabusu tofauti na kulala, ambayo labda atafungiwa ndani saa 9 mchana na atafunguliwa saa 11 asubuhi. Tofauti na hiyo, wanashinda hawana kitu cha kufanya.
From that perspective, that is torture by itself kwa mahabusu. Lakini kwa wafungwa, licha ya kwamba wanaweza kuwaishwa kurudi kufungiwa saa 9 ama wakachelewa kidogo, lakini wao siku zote wanafanya kazi na wanafanya kazi ngumu ambazo hazipendekezi kwamba wanajifunza kitu fulani. Mwelekeo ni adhabu kuliko kumjengea mtu uelewa ama kumjengea mtu discipline fulani ambayo angeipata kwa kuoneshwa.
Mm.
Ya, kwa hiyo wafungwa kesi yao ni ya tofauti, although mimi sifikiri kama wanafundishwa, kwa sababu pia hakuna hata visits. Ninyi ni wataalamu wa masuala ya saikolojia. Kaka Michael ni umekuwa mwandishi nguli, kwa hiyo mtakuwa mnajua kwamba hata prisons hakuna visits za experts wa mambo kama ya saikolojia na mambo ya mental health kwenda kuamsha morali ya watu kufikiri tofauti ama kuiona dunia kivingine na kuona maisha kivingine.
Mm.
Na kwa hiyo unakuta kwamba wanakuwa wanajengewa impression ya tofauti kimaisha kuliko ile ambayo ilikusudiwa kwenye maandishi.
Mm.
Lakini pili, kuna aina nyingine ya wafungwa ama watu ambao wako magerezani ambao sifikiri kama wanajifunza, wale watu ambao ni recurring. Amekuja leo, amefungwa miezi 2, amemaliza kifungo chake, atakaa uraiani mwezi mmoja na nusu, atarudi tena.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu kule ndani hakuona kwanza, hakupata mafunzo, ameachiwa, amerudi kwenye mazingira ambayo yanamfanya arudi kwenye maisha yale yale.
Mm.
Kwa mfano I've seen, niliona a couple of boys, very young boys, huku uraiani wanaitwa panyarodi.
Mm.
Watu wengi sana wa Buguruni Buguruni hapa, na kuna sehemu katikati ya Buguruni Buguruni hapa inaitwaje, wako wanaenda sana gerezani na kurudi.
Mm.
Sasa kwa nini? Kwa sababu licha ya kwamba wakati mwingine kesi zao zinashindwa kuisha katika muktadha ambao labda watakuwa convicted, lakini hata wakiwa convicted hawapati treatment ambayo itawasaidia kuyaona maisha kitofauti. Kwa hiyo unakuta wameshaathirika labda kisaikolojia ama kiufahamu kiasi kwamba hawawezi wakaona kitu kingine cha kufanya. Sasa atarudi, atakwenda kwenye kijiwe kile ambacho walikuwa wanavuta bangi, the
Mm.
Pale pale.
next morning atakamatwa.
Atafanya kile kile alichofanya mara ya mwisho, atarudi mle mle ndani.
Na wakati mwingine nilikuwa naandika mahali fulani kwamba utakuta ametoka alafu hana msaada, na sehemu anayojua ni ile ambayo ni ile last scene yake.
Mm.
Yeah, alipokuwa mara ya mwisho.
Kwa hiyo kama ametoka jioni hii akarudi magetoni ama maskani, wao wanaita maskani, mfano vijana wanaita maskani, amerudi maskani alafu siku hiyo maskani kuna msako.
Yeah.
Yeye amerudi maskani kama sehemu anayoijua, au sio?
Ndiyo.
Sasa amekutana na msako na anakumbwa. Kwa hiyo the next morning anarudishwa kule kule alikotoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule alikokuwa hakuoneshwa maisha kwa namna nyingine ambayo ingemfundisha kurudi, labda akaenda sehemu nyingine.
Nyingine.
Tunakutana na suggestion wakati mwingine kwamba ili kujenga mindset ya watu, I mean ya prison graduates, kuwasaidia ku overcome changamoto wanazokutana nazo baada ya msoto, labda wao wanasaidiwa, wanakuwa facilitated kufanya shughuli za kijamii, ama labda wakiwa kule wakiwa wanafanya kazi wawezeshwe kulipwa na nini. Kuna vitu kama hivyo huwa vinapendekezwa ama vinazungumzwa, vinaandikwa na wasomi. Labda siku tukianza kuvipractice vitasaidia kushape mental health ya watu, kwa sababu mtu anatoka hana msaada ama hana uelekeo, kwa hiyo inakuwa ni kama we are doing the same thing.
Nitaka vile vile kuzungumziana na mentality ya wananchi mitaani kuhusiana na watu ambao they've been to prison. Ni kwa namna gani inachangia zaidi kudidimiza wale walioko ndani?
Yeah, na kwanza lazima tujue pia kwamba kitu ambacho kwa mfano tulikuwa tunaenda gerezani, I mean tunapelekwa mahakamani tukiwa kwenye yale mabasi, tulikuwa tunaona kabisa ama unasikia kabisa kwamba watu wanaotuona wanatamka nini juu yetu kwamba wahalifu, upo kwenye basi na mnajua kabisa na mnaambiana sema da, Wale washikaji wanatuona tumekwama.
Mm. Mm.
Umeona? Lakini washikaji wanatuona tumekwama,
Wanatuchora tu.
Mm.
wanatuona wahalifu, au sio?
Yeah.
Mm.
Na hivyo ndivyo ilivyo kwamba mara nyingi licha ya kwamba watu walioko vizuizini hata wafungwa wanajua kwamba jamii inawajaji vile,
Yeah.
kweli ni kwamba public inajaji hivyo, kwa sababu hata uelewa wa kuchora mipaka kati ya labda mfungwa na mahabusu kwenye jamii ni mdogo. Kwa mfano wewe kaka Mike ukipandishwa Kisutu ukaambiwa umehujumu fedha, labda umefanya uhujumu uchumi wa milioni 300, kuna watu wataanza kusema ndio maana ni mnene, au sio?
Very true.
Huyo ni kweli, ndio maana ni mnene.
Ndio wale baka miwani.
Wanaweza kuassociate na mambo mengine.
Sasa judgment ile pale
Yeah.
Mm.
inafanya pia watu wanakosa msaada, kwa sababu wakati mwingine kuna mambo mengine yangeweza kuwa mitigated kupitia msaada ama public help.
Ndio.
Kwa mfano kama tungekuwa na, kwa sababu watu wanaofanya maamuzi wanatokana na sisi, wanatoka kwenye jamii, na kama tungekuwa na right mind thinking people kwenye jamii ambao, I mean right minded thinking people kwenye jamii ambao wanakaa chini ku draw policy za kumuona mtuhumiwa au hata mfungwa kama mtu anayestahili kufundishwa, wangejenga mazingira ya namna hiyo ya kwenda kumfunza mtu kuliko kumjudge ama kumnyoshea kidole.
Mm.
Sasa ile pale imekuwa inawaathiri si tu kwamba wanaathirika na maamuzi makubwa, lakini pia wakati mwingine ile pale inachangia victimization zaidi, kwa sababu watekelezaji wa sheria ni binadamu wenzetu. Kwa hiyo kama public, kama umma unamuona mtu ni mhalifu, mtekelezaji wa sheria hawezi kumtendea decently. Na you know the nature of the people we have, kuna watu wengine hawajali kabisa kwamba this is a human being na labda anatakiwa kusaidiwa. Licha ya kwamba kuna watu ambao wana akili timamu magerezani ama watu ambao wako sober, kuna watu ambao wana matatizo ya afya ya akili.
Mm.
Sasa na mimi bahati mbaya au nzuri nimeshuhudia watu karibu 10 wenye matatizo ya akili.
Mm.
Namna ambavyo wanakaa kwenye mgandamizo zaidi kuliko kwenye msaada zaidi, mimi nafikiri inawaumiza kuliko kuwasaidia.
Yeah.
Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu wamefikishwa pale as a result of kukosekana kwa consideration fulani ya hali zao na nini, na ni kwa sababu ya mtazamo uliojengeka kwenye jamii kwamba mtu yeyote ambaye anafikishwa labda polisi anatakiwa kutendewa kama ni mhalifu, kama atakuwa charged na makosa ambayo yataminiki aende huko, atajua atakachofanya kwa sababu watu hawajali.
Mm.
Sasa judgment ya public ama namna ambavyo perception ya public ilivyo kwa watu ama kwa watuhumiwa wa makosa fulani fulani inaenda mbali zaidi kuja kuvuruga mfumo mzima wa namna watu wanavyoshughulikiwa na namna ambavyo akili zao zinatengemaa kuona maisha kitofauti.
Mm.
Nadia, tell me, ni namna gani ordeal au experience ya mtu kama ambavyo Tito ameelezea ukiwa mle ndani, ni kwa namna gani inaweza ikamess up akili ya mtu kabisa, na probably mtu anaweza asirecover asiwe kama alivyokuwa zamani?
Well, yani tukifikiria tu si, I'm even ashamed to say this, lakini sijawahi kuona the experience yani zilivyo hizi system zetu, correctional system zetu, na niziweka kwenye air quote kwa sababu sidhani there's any correction taking place. Lakini nina ndugu ambayo have been in, nina clients ambao have been in, nina patients ambayo have been in, na wote wana, yani most of them there is an element ya trauma, unaachwa na this scar. Ile experience sio nadhani unajua watu walikuwa ambao hawaja experience hapo, unafikiria tu kwamba okay, mtu anaenda ndani, it's a system imekaa hivi, anatoka, maisha yanaendelea. People, we are very resilient. I feel like watu wote wanaotoka, wanaopitia experience hizi, somewhere in there the resilient kama ilikuwa ipo inajengwa to be able to mentally kind of survive. So mtu anatoka, unamwona things are going, you're moving, watu wanafikiria everything is okay, but from my experience and the people I've worked with, there's this strong element of trauma. You know, it's a
Na I wanted to talk about it kwamba kwenye muktadha kwamba hiyo trauma Wakati mwingine ni radicalization.
Mm.
Ya, kuna watu ambao they become too radical kutokana na walichopitia.
Experience.
Hebu explain that a little bit more.
Radicalization ina neno gumu sana la Kiswahili inaitwa ufurutuada.
Hey.
Tubaki na Kiingereza.
I doubt hata Waswahili wenyewe wengine hapa mimi nilikuwa silijui kwanza.
Yani
Tubaki na Kiingereza.
Ufurutwada.
sasa yeah, sasa you see mtu anakuwa fundamentalist ama anakuwa radical katika mambo fulani fulani kutokana na maumivu ambayo ameyapata ama mgandamizo ambao ameupata.
Umejifunza neno jipya, everyone. Mm. Mm.
Na Nadia was right saying kwamba namna ya kucope na maisha ya kule ndani ambayo watu wanayapitia, ambao wana maintain, kuna ambao wanaharibika kabisa akili na anaanza kufikiria vitu tofauti, anaanza kula makopo na vitu kama hivyo.
Yeah. Mm.
Wapo. Kwa nini? Kwa sababu anakuwa haoni kama ana msaada zaidi ama hayaoni maisha katika positive way.
Yeah, hizo tumaini zote zinapotea.
Anaona kwamba yes, anaona kwamba ni mwisho, hawezi tena. Kwa mfano mtu ambaye labda alikiri kosa la mauaji ama kulikuwa na plain evidence ya kuonesha kwamba ameua, au sio? Huyu mtu is meant to live in prison kwa maisha yake yote, ama huyu mtu atanyongwa.
Mm.
Msimamo wa sheria yetu ni kunyongwa. Sasa mtu wa namna hiyo asipopata immediate help ama asipopata utulivu akakubali, ile itamtesa, kwa sababu atakuwa ana imagine kuwekewa kamba shingoni, kunyongwa na nini, na itamharibu kadri siku zinavyoenda.
Yeah.
Lakini wanaoweza kuwithstand, kuna ambao wanakuwa radical ama wanakuwa more stronger, more stronger in the sense kwamba wanakuwa hawaoni kitu kingine cha kuogopa, kwa sababu wameisha kuwa kwenye situation ngumu zaidi ya haya maisha ya kawaida.
Mm.
Sasa wanakuwa radicalized to the extent kwamba wanaweza wakafanya vitu ambavyo kwenye jamii havikubaliki kiwepesi ama vinaonekana ni vigumu kufanyika.
Mm.
Umeona? Kwa maana kwamba yeye anakuwa anaona kwamba hana cha kupoteza au hana cha kuogopa.
Mm.
Ile inajengwa kivipi? Ile inajengwa kutokana na huo mgandamizo ambao mtu ameupata, badala ya mafunzo ya kumsaidia yeye kuja kivingine kwenye jamii.
Ndio Kujirekebisha. Kama if the whole point ni kwenda kurekebishana tabia na kubadilisha tabia ili u reintegrate
Is it
We get, yes.
ndani ya society, kwa sababu tunasema mtu wanapelekwa kwa sababu kuna kosa amelifanya ambalo society hawajakubaliana nalo, lakini unafika ndani kule baada ya kupata marekebisho, yani kufundishwa kwamba this is how utaintegrate kwenye jamii ili usikwazane na jamii, ili maisha yako yaende vizuri, unazidi kukandamizwa mule ndani, unatoka na mindset nyingine tena au ile ulioingia nayo ambayo
Nilionana na mtu mmoja, yes, nilionana na mtu mmoja kwa mfano, hii ilikuwa kabla mimi sijapata chochote matatizo yote. Niliona mtu mmoja ambaye alikaa 20 years in prison.
miaka 20?
Alafu aka-appeal, baadaye akaachiwa, akarudi. Akakuta mke wake alishaondoka, hajui yuko wapi, hajui watoto wako wapi, nyumba yao waliokuwa wanaishi hajui iko wapi, na mtu mwingine alishanunua kiwanja kile. Sasa yule mtu akaanza kutembea kwenye maredio anaomba msaada.
Mm.
Sasa mtu wa namna ile tunakuwa hatujui anafikiria nini kichwani kwake.
Yeah.
Labda kila alichokuwa nacho is all that he had.
Mm.
Ama ndicho alichokuwa anakiona ama ndio dunia yake. Ni kama sisi watu wa kijijini, mimi nimezaliwa kijijini, mtu wa kijijini akifika Dar es Salaam akaambiwa hapa ni Ulaya, atakuwa convinced kutokana na kule alikotoka,
Yeah.
Yeah.
dunia yake ilikuwa limited namna ile, au sio? Yeah, sasa huyu ambaye aliamini kwamba hii nyumba na mke wangu na watoto wangu ndio dunia yangu, au sio?
It's all I have.
Mm.
Dunia yangu, eh.
Kwa hiyo alikuwa anaona dunia vile, akirudi akakuta dunia ni tofauti, na anaona na bado labda kuna ile judgment ya na hata kama haipo, ila yeye alivyoenda akakosa ushirikiano, akasemwa, amerudi, hawezi kuwa consider kama watu wa msaada kwake, na labda atafikiri jamii nzima inamfikiria vile.
Yeah, ipo from the community. Mm. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ataenda, atafikiri, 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 mwisho wa siku hatujuagi wanachukua maamuzi gani, lakini kuna vitu wanafanya.
Mm.
Nitaka kuuliza Nadia, ulikuwa unaongea kuhusiana na integration.
Mm.
Kuna umuhimu wa sisi kama jamii pia kujifunza jinsi ya kuintegrate watu ambao wanatoka kwenye, kwa sababu kwanza tunasemaga katika sehemu ambazo huwezi kujipa guarantee kwamba hautakuja kwenda hospitali, polisi na gerezani. Huu ni ukweli, tunaongea huko mtaani kwamba Never say never.
Yeah.
Yani never say kwamba I'll never go to prison.
Yeah.
Never say I'll never sitawekwa ndani polisi. Never say kwamba hutaenda hospitali. Those three, especially in Africa.
Especially in Africa.
Yani usije ukajipa huo uhakika hata siku moja, you know? So wakati ambapo tunawacheka watu wanaoingia leo, huwezi jua kesho nani atenda.
Wewe, hatima yako.
Kama sio anaweza kuwa mtu wako karibu mno ambaye wewe uko tayari kufa kwa ajili yake. It happens. Yaani ulikuwa tunaweza tuka point finger afu leo hii kwa mfano labda mimi na Nadia we are close and then mimi ndio nikakamatwa nikapelekwa mbele, tukamwambia so Nadia, yule jamaa ulikuwa unafanya naye podcast, kumbe mimi Nadia was like no, hayuko hivyo. Sijui na nini na nini na nini.
Eh?
Lakini labda miaka miwili nyuma Nadia naye alikuwa anasema watu ambao walikuwa wanaenda mle ndani. You get it? So nitaka kuuliza, je, what can we do as a community kujaribu na sisi kujifunza namna ya kuintegrate au kuwapokea watu ambao wanaingia wanatoka kutoka gerezani, kutoka jela, kutoka ambao kwenye hiyo mikasa waliopitia. Hiyo moja, sio tu kuwapokea, lakini vile vile ni namna gani tunaweza tukajifunza kama jamii kuweza kuwatreat hawa watu, kwa sababu it's true kuna stigma ipo kubwa sana kwa mtu ambaye ameingia, whether alikuwa na kosa alikuwa hana kosa, ambao anaweza akajua ulikuwa huna kosa ni ndugu zako walikusaidia labda wa karibu, lakini jamii nzima ambayo imekuzunguka sio rahisi kuamini hivyo.
Watu wa karibu.
How do we move as a community?
Nadhani cha msingi ni kila binadamu ni tusisahau kwamba binadamu ni binadamu. Sijui unaelewa? It's easy for us tuna other watu. Unajua ni rahisi kumtreat mtu kama vile hamata kwa sababu tuna kama vile tunapunguza, tunachukua, tunashusha yani ile value yake kwamba huyu sio binadamu tena kwa sababu amefanya kuna kosa fulani amelifanya. Because tunajiweka sasa sisi kwenye pedestal, anasema mimi ndo sijafanya kosa lolote, uwe kwa sababu amefanya kosa basi huyu it's okay kumtreat vovote. Hapo ndo tunapoanzaga kufeli watu. Unaona, mwangalia mtu as less than kwa sababu labda kuna society imemlabel as kitu fulani au amefanya kitu ambacho mnaona as a jamii hichi kitu ambacho hatukifurahii. Tunakuwaga tunajiseparate. Tukishaanza ile separation, basi hapo tunaweza tukamtupia mawe, tukamchoma moto, tukamchoma visu kwa sababu umeshasema hastahili kuwa treated kama sisi tunavyokuwa treated.
And you see, you're making a very valid point because from my perspective, I know a number of breakups ambazo zimetokea if you have been to prison, kwenye yale manyavu watu wanayozungumza pale, umeenda kuona mahabusu ama wafungwa kwenye nyavu pale, watu wanaachana pale. Bana, mimi nishamkataa huyo bwana, na waambieni hata ndugu zake wasije kuniona. Umeelewa?
Na pale mnaongeaga kwa sauti. Kwa hiyo kama mtu anaachwa wote mnasikia.
Yeah.
Wow.
Pale watu wanakataana sana.
Yeah.
Yeah, ama you hear a confession, someone telling you that my wife has never been here for the whole year. Kwa nini? Sijui. Hata watoto wamezuiwa kwenda. Hata ile social capital aliyokuwa nayo inapotea.
Imekuwa taken.
Na from a public service perspective, kuna watu ambao labda walikuwa ni maofisa, au sio? Maofisa wakubwa wa umma. Akinuka kidogo tu anajikuta yuko peke yake. Labda wale ndo wanakuwa more traumatized kutokana na kwamba he was a manager labda somewhere, he was a boss somewhere, amekosa kutembelewa hata na secretary wake au hata na yule anayefanya usafi ofisini kwake. Kwa hiyo ile ni kama denial.
Yeah, it is.
It's a de facto denial kwamba kama hawajaja mwezi huu na mwezi ujao na mwezi huu, ina maana ni kama wamenikataa.
Wanakukana watu. Ndio.
Sasa ukirudi unaanza vipi kutengeneza PR upya na watu ambao they denied you, you know? So it becomes hard to cope. Na ultimately inaweza ikakufanya uyaone maisha kivingine kama usipopata mwongozo mzuri.
Na pia binadamu, we are social beings. Sasa kama jamii, watu wako wa karibu wanakutreat kama vile wanakudeny in a way kwa sababu wanakutreat differently. Na hiyo muda mwingine it's personal unavyoperceive kwa sababu ya experience ulioipitia na ulivyovi observe. Kama mimi niko nimewekwa ndani, hamna mtu amekuja kuniona, nikitoka afu mnajidai, "Oh, okay Nadia, you're out, tuendelee hivi na hivi." Kutakuwa kwenye mindset yangu, in the back of my mind nitakuwa suspicious, yani suspect, yani zile tabia zenu nitachukua with a pinch of salt kwamba nyinyi sasa hivi mnasema tu hivi kwa sababu nimetoka huko. So mtu mwenyewe binafsi tunatoka na zile, there is some scar unatoka nayo kwa sababu ya experience yenyewe hiyo, yani it's given. Yani mtu ukipitia experience yoyote, hiyo experience leaves something in you. Alafu sasa na sisi huku nje tulikuwa kwenye jamii, Tuna perception ambayo ni purely just negative. Yaani ukisikia tu mtu ameitiwa ndani, perception yako ni negative. Hata kama tunajua system zetu huku ni special,
Ni system zetu. System zetu ni system zetu.
Ni za kwetu, tunazijua wenyewe.
ni system zetu, Lakini tunakuwaga tunajenga zile perceptions ambazo ni negative, ambazo zinatupelekea sasa tabia zetu au actions zetu towards people zinakuwa zinabadilika.
Yeah.
Hata si wenyewe muda mwingine unconsciously unaanza kumtreat mtu tofauti purely kwa sababu ya perception uliokuwa nayo. Na hizo perceptions ambazo ziko kidogo negative ndo zinazuia zile reintegration ku properly take place, kwa sababu wote mnakuwa kuna this element ya kujiguard. Sasa ukiwa kumeshajenga ukuta pale, ku reintegrate ni mpaka huo ukuta kidogo polepole uanze kubomoka, ndo integration properly inatokea. Huwezi ukaintegrate with a, yani una boda umejenga ukuta katikati, what integration? So ni polepole inabidi as jamii, kama jamii tuanze kujifunza kwamba moja, kushtakiwa for anything does not mean kwamba wewe ndo tayari wewe you are a bad person. Kwa sababu hapo ndo tunapofikiriaga huyu mtu mbaya, huyu ni mtu mbaya, huyu anafanya makosa fulani, huyu ni mtu mbaya.
Unaona kwa mfano.
Wanakulabel wewe kama binadamu.
Unaona kwa mfano tunavyofanya makosa barabarani. That's a typical example of humanity. Sometimes you skip labda ili uharakishe, au sio? Muda mwingine unakamatwa ulijisahau. Sasa kwa sababu yale ni strict liability.
Kuna wengine wanatembea na fine za polisi miezi 8 hawajalipa.
Sasa yale kwa sababu yale ni strict liability, kwa maana kwamba unaweza kuambiwa ulipe ama ukaandikiwa notification, au sio? Kama yangekuwa yanawapeleka watu jela, labda tungeona
Tungekuwa wengi. Mimi juzi nimetoka kupewa fine, nimesimama kwenye zebra crossing.
Imagine ungeenda jela for that. Niko nasema, oh my God, yule dada. Yule dada jambazi kabisa chini naye.
Au kama labda tungekuwa tuna alternative ways of viewing things,
Yeah.
Yeah.
of viewing people and things, tungeondokana na ulazima wa kuwa detain watu magerezani. Kwa mfano, I lived in a facility ambayo inatakiwa ku accommodate watu 800, lakini tulikuwa zaidi ya 2000. Unaona, sasa kwa ulazima upi?
Yeah.
Au sio?
Yeah. Yeah.
Unakuta labda ni mtoto walikamatwa ni wasululaji.
Yeah.
Kuna watoto wengi sana hawana maisha ya, I mean hawana sehemu za kuishi, au sio? Utawakuta mziki unapolia wapo, hususan kwenye maeneo kama Vingunguti huko, wataenda kula chakula na nini. Ni sehemu ambayo nataka nitolee mfano.
Yeah.
Sasa watu kama wale wakikumbwa kumbwa, labda wanapelekwa mahakama ya jiji, wanapelekwa gerezani siku 14. But what is the necessity?
Why? Yeah.
Kwa nini hawa watoto msiwa coordinate the next morning mkawakusanya ofisi ya serikali za mitaa mkawasaidia tengeneza viskimu vya hawa watoto, labda tengenezeni sehemu ambazo wanaweza kuwa wanaenda wanasoma, na kama wamekaribia utu uzima mnaweza kuwasaidia kuanza kufanya shughuli ndogo ndogo za kijamii.
Kuwatoa mtaani.
We are not advocating for cheap laborers, lakini katika umri wa miaka 18 mtu anaweza kuanza kufanya usafi labda.
Yeah.
Kuna watu wanafanya usafi mabarabarani humu na tunaona ni wazee kabisa. Why you not promoting youth is ukawapa hizo
Exactly. And ukiangalia 60-70% of our continent is youth.
Yeah.
Kwa hiyo the fact that we are not viewing, I mean we don't have the attitude of correction inafanya tuna victimize zaidi watu kuliko kuwasaidia.
Yeah. Alternatives. Yeah.
And
And imagine sasa watu vijana kama hao, experience yao ni kila saa, yani wao wanatiwa ndani na kule ni kukandamizwa tu, maana the way that you're treated inhumanely. Yani mimi sijawahi kutiwa ndani, lakini traffic tu wanavyokutreat unajisikia kama vile Mungu wangu, nimefanya mimi ni mtu wa ajabu vipi?
siku nyingine mwaite waje wapewe uzoefu.
Yani inabidi.
Mental health.
You know? So now imagine wewe tu kawaida hapo ume traffic offense, juu umesimama kwenye zebra crossing, they treat you like that. Sasa imagine umetiwa ndani. What is the treatment like? Yeah, pale tu mimi najisikiaga like I'm being treated like less of a human. Na huyo ni traffic cop, nina amani yangu, niko ndani ya gari yangu, niko vizuri. Lakini that's how I feel. Sasa I can only imagine uko sasa completely under their power and control. Yani anaweza kuamua leo huli leo.
Yeah.
Imagine what that does to you psychologically. Sasa imagine sasa na hawa youth ambao kila saa sasa ndo wao biashara yao, wanaona kila saa wanajaribu tu, kwa sababu youth ndo anataka kula maisha, anataka kuenjoy, have fun. Kila saa unafanya vitu, hamna mtu anakusaidia ufanye otherwise, wewe unakamatwa unatiwa ndani. Tunajenga jamii gani hapo baadaye?
Tito, let me ask you this.
Relationships gani ulipoteza kwa wewe kuingia ndani?
Well, labda sikuwa ninaona hivyo sana kwa sababu nilijizuia kufikiri kwamba kuna watu ambao wanalazimika kuandamana na mimi.
Mm.
Kwa hiyo, yeah, so I figured that I didn't offer an attention to see who is not standing with me.
Mm. Mm.
Lakini ninajua kwamba kuna watu ambao ultimately walijisingle out, noting kwamba probably they didn't stand with me, or mimi nilifikiri hivyo, au probably mimi labda ni I'm a criminal, wakaamua kujisingle out.
Mm. Mm.
Kwa hiyo I haven't taken time to count kwamba nimepoteza watu kiasi gani, lakini nimekutana na hiyo judgment na nitaitolea mfano kwa kutumia mfano wa rafiki yangu.
Yeah.
Rafiki yangu mmoja alikuwa anataka kupanga nyumba mahali fulani. Akafanya kila kitu na dalali. The moment anaenda kulipa, yule mwenye nyumba akaangalia jina, akarudisha hizo hela. Akarudisha hela kwanza, alafu akampigia simu.
Mm.
Kwa bana, mimi huwezi kupanga nyumbani kwangu, siwezi kujiassociate na watu wa aina yako.
Wow.
Yeye ni mfuasi wa chama fulani cha siasa.
Kwa sababu tu rafiki yako anahusiana na wewe.
Wow.
Unaona, sasa unaweza ukaona kwamba labda kuna watu ambao wameamua kujiondoa, lakini mimi personally I don't feel the loss, kwa sababu I value most what I have at the moment.
Yeah. Mm.
And if I nikiuliza kwamba kama nilivyosema mwanzo kabla hujaanza kuongea, I feel like kwamba despite yote yaliyokutokea, wewe ulikuwa na bahati. Ina bahati in sense kwamba wakati upo ndani, at least uko nje, wapo watu ambao walisimama na wewe publicly, na tulikuwa tunawaona wengine wakisema wamekuja kutembelea, especially kwenye social media. So at least na ulivyotoka mle ndani baada ya kesi yako kuwa imeisha, how hard au how easy was it for you kurudi kwenye maisha yako ya kawaida kutokana na support ambayo ulikuwa umeipata?
Sikupenda tension iliyokuwepo kwa sababu ilifanya nikabadilisha mfumo wangu wa maisha.
Mm.
There was a huge tension.
Mm.
Lakini I loved every communication that it came to my mind that someone has said this, someone came through. Watu wengi sana walikuja kuniona, na asikwambie mtu kitu, strength ya mtu aliyeko gerezani ni visits.
Mm.
Yeah, hicho ndicho kitu kinachokuongezea siku za kuishi. So kama akija mama yako leo alafu asije baada ya wiki mbili, and she's all that you have, alafu umeona hizo wiki mbili watu wengine wanatembelewa continuously, wanaletewa misosi, wanaletewa taarifa, au sio?
Mm. You feel. Yeah. Mm.
Sasa ikipita wiki washikaji hawajaja, ama watu ambao wanawategemea wakupatie taarifa za nini kinaendelea, au sio?
Mm.
Lazima utapata maumivu. So with me it was a sort of, ilikuwa ni aina fulani ya it was a sort of huge blessings ambazo zilitengenezwa na zile visits. People came through in numbers,
Mm.
watu wengine siwajui, lakini they are very good people, kwa sababu you could judge someone from the impression you get.
Yeah.
Yeah, na I also read over the internet na sikujua kama kulikuwa na picha kubwa kiasi kile, kwa sababu the moment I felt that the world is conspiring against me, because I felt that I'm alone, sometimes.
Mm.
Hususan kulikuwa na siku nyeusi kabla sijapelekwa mahakamani. I thought the world is conspiring against me, lakini baadaye nikaja kugundua kwamba kumbe the world was raising voices of reason for me.
Mm. Mm.
Kwa hiyo it feels good noting that people are not considering you, are not regarding you as a criminal.
Yeah.
Yeah, and it felt much better knowing that people believed in my innocence. Kwa hiyo ile pale from the scratch, kwa sababu I believed in my innocence, lakini noting that people who surround me believe in my innocence was a bundle of energy, na
Mm. Yes. Yeah. Mm.
ilinipa perseverance kubwa sana.
Yeah. I can imagine. Yeah.
Yeah, you can imagine, kwa sababu ukiangalia watu ambao labda wanatengwa na familia au hawana familia, namna ambavyo wanapata matumaini ni Kupitia mazungumzo ama stories.
Yeah. Mm. Mm-hmm.
Na then we go back kwamba sasa hawa watu ambao they are hopeless and helpless wanamaliza vipi siku?
Yeah. Mm.
Umeona, eh? Usipopata taarifa kwa mfano, you feel drained, kwamba sijui nini kinaendelea, sijui.
Yeah.
Sasa if someone visits you, be a lawyer ama ndugu amekuja over the weekend, unakuwa kama umepata bando la taarifa ama bando ama umepata kifurushi cha kuishi until the next week.
Yeah.
Mm.
Mm.
Na kumbe kuna hiki na hiki, kumbe kuna hiki, kumbe ndugu wangu fulani yupo, kumbe fulani yupo.
Mm.
Zinakuja pia na bad news. Kumbe fulani amefariki bana, nilikuwa sijui.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni kama ni taarifa ambayo unatembea nayo hadi next visit.
The next time.
Umeona? Sasa if you are sure of seeing a lawyer like every day, mwanasheria amekuja, mwanasheria huyu Jumatatu, kaja Jumanne huyu amekuja, wengine watano, amekuja wengine. Sasa unajikuta kwamba you are almost covered and you can, I mean, you can see the magnitude of matatizo ya watu wengine.
Mm.
Then you can start considering yourself kwamba wewe hauna shida yoyote, kwa sababu kama umepata favor ya namna hiyo katikati ya watu 2,000 labda, hauwezi ukajiona mnyonge.
Mm.
So you can see the point I'm trying to make is that the very strength ya watu ambao wako behind bars wa kada zote ni watu,
Mm.
Mm.
ni taarifa. Mwanzoni niliongelea taarifa. What did you miss most?
Mm.
Mm.
You miss knowing what is going to happen.
What's that?
You miss freedom.
Yeah.
Yeah, and utaona umuhimu wa uhuru pale ambapo uko kwenye hiyo situation. Visits za watu na probably judgment ya watu inaongeza courage ya kuamini kwamba probably ulikuwa unafanya kitu sahihi.
Yeah.
Wakati mwingine unaweza kukataliwa na jamii hata kama unafanya kitu sahihi, au sio? Kwa nini? Kwa sababu sio muda wake labda.
Mm.
Kwa mfano, our kind of democracy, ninyi mmesafiri sana, mnaweza mkaona aina ya ustaarabu wetu na ustaarabu wa nchi kama labda Marekani, au sio? Nchi kama Marekani is very cool and fine kwenda State House umeshikilia bango una protest, au sio?
Mm.
Mm.
Lakini ukifanya kitu kama hicho kwetu, labda unaenda hata kituo cha polisi una protest hivi.
Haitaisha vizuri kwako.
Kwanza licha ya wale askari kuona kama umeenda kufanya fujo, hata public itakuona mkorofi.
Eh.
Mm.
Huyu ni mkorofi, au sio?
Mm.
Mm.
Lakini kumbe wewe you just minding your own business. You believe that if you protest as such, kuna kitu fulani kitatokea, hautafanya fujo.
Yeah.
Mm.
Sasa kwa sababu sisi ustaarabu wetu bado ni mchanga, kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unatamani kuvifanya ila ukawa muda hujafika. Kwa judgment ikakujaji, I mean public ikakujaji kwamba wewe ni mkosaji, lakini kumbe ulikuwa sahihi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama public itakujaji kwamba ni mkosaji, hata kama ulikuwa sahihi, kuna maumivu fulani utayapata.
Support. Mm.
Lakini kama ukipata judgment nzuri kwa public, kuna relief fulani utaipata, then you carry on.
Mm.
Sasa going forward, with me ilikuwa ni ngumu kurudi public, kurudi kwenye public kirahisi, kwa sababu despite the insecurities kulikuwa na tension pia, yeah, kulikuwa na tension sana, unaonana na watu wanakushangaa.
Yeah. Mm.
So it was, I mean, mimi niliamua kuadopt mfumo fulani wa maisha. I don't go sehemu bila sababu labda, I put on kofia, ukiweka kofia na barakoa,
Mm.
Mm.
sio rahisi watu kusemesha, unapunguza kidogo, kwa sababu hiyo pia wakati mwingine inakuwa sio nzuri sana, kila mtu anakusemesha, anakusemesha, anakusemesha. Sasa
Mm.
Mm.
Haikusaidii pia na wewe.
It's overwhelming.
haikusaidii kwa sababu yani unaona kama hawa watu wananionaje, au
Mm.
Mm.
sio? Unaweza ukashindwa kuipokea vizuri.
Na hiyo pia naomba useme hiyo watu waelewe kwamba so sometimes unapokuwa reserved, unaporudi nyuma sio kwa nia mbaya, ila sometimes unahitaji space yako na
Sio.
Hey.
muda wako.
Imagine wewe kila saa mtu ana in your face, yani in your bubble, in your
Kwa mfano niwape mfano, mimi I had a number ya mtandao mmoja hivi.
Mm. Mm.
Sasa ile namba bahati mbaya waliigawa au service provider kutumika muda mrefu,
Kwa sababu haikutumika huo muda.
Mm.
walikuwa justified kufanya hivyo. Sasa yule mtu ambaye aligaiwa hiyo namba bado anaendelea kupata tabu sana,
Anajuta sana.
I bet anatamani akurudishie namba yako.
Eh.
anapata tabu sana. Kuna siku
Yeah.
Maskini.
nilitamani niende kwa huyo service provider ni Discuss naye, naambia jamani,
Ivunje namba.
Mm.
hii namba kwa sababu yule bwana anapata shida.
Yeah.
Sasa mtu mwenyewe yuko Shinyanga,
Yeah.
Mm.
umeona, alipokea simu nyingi sana. Sasa mimi nikaja kugundua, mimi niliambiwa siku hiyo hiyo kwamba bwana, mbona simu yako inapatikana? Sasa I started noting kwamba labda waliigawa. Sasa yule bwana akaendelea kupokea simu, kupokea simu.
Mm.
Na mimi baada ya siku nikasema let me call. Nikapiga nikaambia bwana, ndio mimi nilikuwa natumia hiyo simu. Akasema bwana, watu wamenisumbua sana
Mm.
Yeah.
na wengine nimewatukana sana. Na kuna watu walikuja kuniambia bwana, nimetoka kuoga matusi.
Alichoka, alichoka.
Yaani sio message za kawaida, sio hivi kama nilikuwa kama nafanya kazi mtandao, sio wa customer care.
Yeah. Customer care.
Unaona, sasa nikaanza kuimagine kwamba had I been myself, nina handset yangu alafu kuna fluctuation ya simu namna hii, yani umeona, I could
Yeah. Yeah, yeah.
Yeah.
not handle.
Yeah.
Kwa hiyo kama if it could happen kwamba sijapokea simu ya mtu ama mtu akiwa kwenye situation kama hiyo asipokee simu yako, unatakiwa uvae viatu vyako uelewe kwamba huyu mtu hawezi kuwithstand upepo unaovuma dhidi yake.
Mm. Yeah.
Mm. Tito, you want to ask something?
Empathy. No, I was saying empathy. We need to start empathizing. Yani wewe jaribu kujiona in the other person's shoes.
Yes.
Wewe utajisikiaje yani?
Yes.
We never think of that. That me, if I was in that position, mi ningetaka nini yani?
It takes a lot kufikiria hivyo, Nadia. And na unajua sisi kama binadamu we don't like kufanya vitu ambavyo vinatumia energy na nguvu yetu.
It does.
No, kwa nini naweza kujiimagine niko kwenye viatu vyako lakini mwenyewe nina shida zangu? Kila mtu apambane na zake.
Apambane na maisha yake.
Kila mtu apambane na maisha yake. It's a sad truth though. It's a sad truth.
Yeah, lakini it is changeable.
It is, it is.
Ni kitu ambacho tunaweza tukajifunza, tukakibadilisha hata kwa kidogo yani.
I wanna ask you, nilikuwa nataka kuuliza kitu kimoja. What has changed for you toka ulivyotoka? Yaani Tito aliingia gerezani mwaka juzi na Tito ambaye tunaongea naye sasa hivi. What has changed for you as a man, as a person?
Kama mwanaume nimetamani kuishi zaidi. Yani yeah, nina ujasiri wa kuishi kuliko ambavyo nilikuwa naishi.
Mm.
Kwa sababu I know for a fact kwamba hakuna reserve ya kuishi kesho. Yeah, so from my perspective and my experience, I have learned the spirit of seizing the moment.
Mm.
There's no tomorrow.
Yeah.
There's no tomorrow, though we are told kwamba kesho si kesho ni nzuri zaidi, sina kesho na nini, mimi najua hakuna kesho. So I have learned kuishi at the moment na kuwa na ujasiri wa kufanya mambo ambayo nafikiri kwamba natakiwa kuyafanya, kwa sababu hiyo kesho ambayo ninatakiwa kureserve energy ni ngoli haipo in my opinion.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo hiyo imeongezeka. Nimejifunza pia umuhimu wa watu.
Mm.
Asikwambie mtu kitu kaka Mike, watu ni wa muhimu sana.
Mm.
Yani tunawahitaji sana watu kwa sababu yani watu wanatuwezesha katika kila kona. Na nimejifunza pia on that account, nimejifunza pia kuwaheshimu watu, kwa sababu kuna watu ambao wanaweza wakawa na wewe nyakati ambazo watu wengine wasingeweza kuwa na wewe.
Mm.
Yani mtu anakubeba, mtu anakuvalue kwa sababu ni binadamu, lakini mtu mwingine angekuvalue kwa sababu ya material.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kuishi, lakini pia umuhimu wa watu. Yes, as I said.
Nadia, as we are winding up, huh?
Mm.
I always say as we're winding up, and then we might end up thinking for 15 minutes more. So let me just
Yeah.
shoot you this. You talked about empathy. You talked about integrity. Umezungumzia kuhusiana na umuhimu wa watu kuweza kujiweka katika position ambazo zinatakiwa kuweza kuwafikiria wengine.
Mm.
Lakini let's talk about the importance of doing mental health session au kufanya au kuwa na wataalamu wa afya ya akili kwa watu ambao wako in prison.
It's extremely important. And well, when we were having that conversation, I was also thinking along the lines, how are we supporting people who kind of, basically your rights zingine zote zishachukuliwa and you're under someone else's care. Unakuwa kama mtoto vile. Maana people determine when you sleep, when you eat, when you do this. What's happening inside? Because najua there was, so I teach yoga as well. Si ndio nafundisha yoga.
Na NGO ya yoga that I'm a member of, tulikuwa nafikiria kwenda kufundisha yoga ndani, kwa sababu research is there, inasema inasaidia both mental health, it's physical exercise, it's spiritual, it's something people can do. Lakini hatukuruhusiwa, tumeomba hatukuruhusiwa. That's one thing that is not hard, intense, because nikisema mtume psychologist, it's heavy work mtu atafanya pitia what they're going through, what got them where they are, experience zao childhood, vipi yani wamejengwa in a way mpaka wakafika pale, na whether or not they were there fairly or unfairly, kwa sababu na hiyo inatokea pia. System yetu ndio legally nasema there, you have to check, are you mentally fit, did you commit, if it's a crime, your crime, was it committed in your right state of mind, ama was it because of an illness, ni sehemu ya ugonjwa, what's happening? Inatokea because pale Muhimbili tunapokea patients that have committed a crime, and so wamefanya assessment wakaona okay, huyu hahitaji huku, hatupata msaada wowote, bora nyie hospitali mumsaidie. Lakini it doesn't happen as frequently as you would expect. Juzi juzi tu hapa tumepokea mtu ambaye amefungwa miaka miwili, sio miwili mitatu, committed a crime, arson, mtu akafariki in that situation, but they were not in the right state of mind. Ilikuwa sehemu ya ugonjwa, hali ya ugonjwa, lakini amekaa jela miaka kama 3 hivi. Only baadaye for them kusikiliza kwamba huyu jamani ni mgonjwa. So miaka yote hii mtu yuko ndani kule hapati msaada wowote wa kiafya ya akili. Ugonjwa meaning hamna treatment yoyote, meaning anazidi kudeteriorate. So hata by the time anatoka anapata huo msaada, inachukua muda kwanza zile dawa zianze kuchangamka zimsaidie, alafu pia sasa kumjenga bado kisaikolojia, kwa sababu tukianza kukiongelea treatment tunayotoa huku from a psychiatric perspective ni medication, zile symptoms ziondoke, lakini symptoms zinaondoka sawa, lakini psychologically ulioyo experience muda wote ule hauwezi, sijui session mbili tatu hazitoshi. Lakini if our system zika acknowledge kwamba hichi ni kitu ambacho ni muhimu, achana tu na yale magonjwa ya akili, kwa sababu watu wengine wanafanya makosa kwa sababu ni sehemu ya ugonjwa wa akili inawapelekea watu wanafanya makosa, kwa sababu in that state hafikirii right wrong nini, yeye ugonjwa unampeleka anafanya mambo ambayo yeye mwenyewe asingeweza kuyafanya. Lakini pia afya za watu za akili ambayo mnawaweka gerezani huko, mnawafunga majela, zile experience, mimi nakwambia nimesha yani work with people ambao yani the PTSD crazy, kwa sababu ukiangalia tu moja tu kuwekwa jela, hata kama Marekani, hata sijui system zao, lakini tunaziona kwenye TV hizo zinaonekana ni nzuri na bado ni mbaya. Sasa chukulia picha ya kwetu hapa, alafu upati msaada wote, yani hata wa kimawazo upati msaada wote, yani kijamii. So tukiwa na vitu kama hivi vinakuwa integrated kwenye system yetu, tunaweza actually tukaanza kurehabilitate. Yeah? Na Tito alivyosema, yani sio muda mwingine, sio kila mtu ana commit crime yoyote big and small ahekwa ndani, maana facilities zenyewe hazitoshi, hazitoshelezi. Imagine a prison ya watu 800 wanawekwa watu 2000. Yani hapo haki za kibinadamu tu hapo, au ndo tunasema sio binadamu tena.
Yeah.
Ndio maana nasema most of us tuna ule ubinadamu tunauchukua, tunasema wewe haustahili kuwa treated kama binadamu anymore just because umefanya kosa fulani, which is I think the most damaging mindset we can have, kwa sababu hata hiyo rehabilitation haitotokea kwa sababu huyu ni mnyama basically. Kwa nini tunamrehabilitate? Unaona mrehabilitate vipi mtu ambaye umechukua ubinadamu wake, unasema huyu sio binadamu tena? Unaanzaje kumfikiria their basic needs, basic, achana tu na physical needs, but hata hizo physical needs zinakuwa haziko met. Lini unaanza kufikiria psychological, emotional needs, social needs? Kama hizo tu physical needs tu tunashindwa kuziconsider. Yani sijui inabidi kuwa kuna overhaul, system overhaul, yani watu wakae actually wafikirie tunachokitaka kukifanya, because we're not hatumsaidii mtu yoyote.
Yeah. Let me ask you this, Tito. I think I have one or two more questions before we go. Maana najua muda umekimbia kweli kweli.
Yeah.
Familia, mama na ndugu zako, baada ya kwenda na kutoka, ilikuwaje ukiambiwa uelezee wakati ule Tito yupo ndani na Tito sasa hivi, sasa kwa mama? Kwanza, how hard was it mama kusikia kwamba mwanaye ameingia mle ndani?
Mama, mi nilikuwa ninaamini kwamba so mama namjua, kwa nilikuwa najua kwamba mama amedhoofika sana.
Ninaamini kwamba kwa upande mwingine mzee wangu alikuwa anaamini kwamba unajua kuna ule usemi tunasemaga kwamba hayo ni ya wanaume, au sio? Kwa hiyo nilikuwa
Sababu ilifanya tuanzishe podcast ndio hayo hayo.
I
nilikuwa naamini kwamba wakati mama anaweza kuwa analia kila wakati, lakini mzee anajaribu kusema kwamba hayo ni ya wanaume.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa nachojaribu kusema ni nini? Nachojaribu kusema ni kwamba kulikuwa na hiyo outcry kwenye familia na hakuna mtu ambaye aliweza kustahimili.
Yeah. Yeah.
Yeah, hadi last minute. Mimi nilimzuia mama kuja gerezani kwa muda mrefu, lakini baadaye akalazimisha akaja.
Mm.
Na alipokuja sasa hakuweza kuzungumza na mimi siku ya kwanza. She was crying.
Kwa sababu pia mnaongea kwa sauti pia.
And she was crying.
Mm.
Sasa ilibidi mimi nianze kumlecture kuhusiana na kuwa imara badala ya mimi kunilecture.
Badala ya kukupa moyo wewe.
I say, level of resilience.
Mothers, man.
Imagine wewe unatakiwa ingekuwa yeye akupe wewe kidogo hiyo faraja, but
Yeah,
Mothers, man.
it's important, eh?
Mothers.
and hata some people close to me, kuna watu ambao they could not accept seeing me in that state of affairs, so they cried like every moment they came.
Mm. Yeah.
Yeah, but mimi nimekuja pia kuona perspective yao baada ya mimi kuwa naenda magerezani.
Mm.
So mimi nilipokuwa ndani nilikuwa ninaona, nilikuwa nimekubali, au sio?
Mm.
Na mtu akija ana huzuni, mimi namshangaa. So no, come on.
Yeah.
Hapaswi kuwa na huzuni. Lakini mimi a month after nilivyorudi kuwaona watu, nikaona kitu kingine kabisa.
Mm.
So, wana manage vipi wakati mimi mwenyewe nimetoka huko?
Different perspective. Ulipitia.
Yes. Ndio maana pia kuna kipindi nilikuwa nashangaa kama mtu anaishije mwaka mzima.
Mm.
Ama mtu anawezaje kuendelea. Kwa hiyo unakuta ni kitu ambacho ni two way. Ukiwa uko ndani huwezi kujua walioko nje wanafikiria nini.
Yeah. Mm.
Lakini pia ukiwa nje, hata kama umetoka ndani, bado hauwezi kuwa prove kwamba wako sehemu sahihi ama wako imara ama wako strong.
Ni ngumu. Yeah.
Hey, it is always tough to accept victimization.
Yeah. Yeah.
Yeah. Yeah. Oh, Tito, thank you my guy.
Before.
Yeah, before sijaanza shukrani, kutoa shukrani.
Yes.
Yeah, go on.
What have you done for yourself? Yani what yourself, or what has, you know, what help, support have you gotten? Maana najua ni experience nzito na hatuja fungua that wound. If it's a wound that's healed, if it's a wound that's still there. Yani I just want to know wewe, how did you after sema umevosha umetoka, what did you do to psychologically, emotionally
Nimepumzika.
rest?
Yeah, nimepumzika. Napata mapumziko mazuri tu.
Mm.
Kaa nyumbani, tembelea watu, ndugu zangu, rafiki zangu, nasoma, naandika, na interact kidogo,
Yeah. Mm. Mm.
mitandao ya kijamii naangalia nini kinaendelea. Kama kuna vitu nafikiri vinanihusu nafuatilia.
Mm.
Yeah, kwa nafikiri nimepumzika and I am seeing kwamba ninapata relief.
Yeah.
Yeah.
Kuongezea hapo swala la watu kukutreat kama shujaa sasa hivi, unalichukuliaje kuona kwamba kitu kikitokea Tito aongee? Sasa kwa sababu Tito yupo hapa, basi naomba Tito aje azungumzie hiki.
I see.
Watu kukuweka hapo kwako imekuwa ni mzigo au ni kitu ambacho umekipokea vizuri?
Mm.
Yaani hakuna kitu ambacho kinapaswa kuogopa kama hicho.
Mm-hmm.
Na mimi ninaogopa sana kwa sababu mimi sijiqualify kama authority.
Mm.
Yeah, kwa hiyo sioni sababu ya kufikiri kwamba I am fitting na fit huku na fit kule na fit kule. Ndio maana ninajipa muda wa kujifunza vitu ambavyo sivijui, na labda ninafanya vitu ambavyo ninavijua pia, ama nina interact pale ambapo ninafikiri inafaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna advantage yoyote ya kudisplay character ambayo huna.
Mm.
Na hakuna Kuna manufaa yoyote katika pretense. Na mimi ni kama nilivyo, yani kuna siku moja mtu mmoja akaniuliza swali ambalo nililiona halikuwa na maana. Akaniuliza, wewe mbona unajiamini sana? Who is behind you? Lakini mimi nikaambia, no, I don't have to, I don't need people behind me for me to display confidence. Umeona? Kwa hiyo if you see me participating here and there, it is out of my own conscience. Yeah, ni dhamiri yangu imeniruhusu, lakini sio kwa sababu ya approval ya watu ama kwa sababu ya hiyo tag. And by the way, I don't see it. Sijui kama unaiona kwamba kuna hiyo tag.
Sisi wa nje tunaona mengi mzee wangu. Sisi wa nje tunaona mengi. Tito, outsiders tunaona mengi.
Outsiders. Tunaona kwa hadubini.
Tunaona kwa hadubini ndugu yangu.
Outsider perspectives.
Tito, asante sana kwa kuja na sisi.
Nimefurahi kuwa hapa.
Asante sana kwa kuongea na sisi. Of course najua mtu anayesikiliza kuna vitu ambavyo angependa tuvizungumze vingi tu, lakini I would like to say kwamba kila kitu kina muda wake.
Kila kitu kina muda wake.
Siku utakapokuwa twende na sehemu ya pili ya mazungumzo yetu, ambapo tunaweza tukaingia deep zaidi, tukafungua mengi zaidi, then ofisi ya Nadia inakukaribisha.
Yes.
Maana this is our studio for now.
Nitashukuru, nitashukuru.
Yeah, na sasa hivi umeshajua sihitaji kutumia Google Map tena. Au na kutumia voice note ya kukuelekeza.
Na voice note ya maelekezo.
Yeah.
Na voice note ya kuelekeza.
And also, just to point out, Tito is here now.
Yeah. Yeah.
You're with your niece, si ndio?
Yeah, Deborah. Yeah.
Your niece. Jamani, men can also babysit, and proudly, and you can take, hey, you see,
Yes, mimi nalea. Mimi nalea kwa mfano leo hajaenda shule, nimeshinda naye nyumbani.
Umeshinda naye.
me, I'm really happy. Like whenever, I'm happy.
Mbona mimi unipi sifa zangu?
Achana na hiyo, Michael.
Au hujui kama na mimi na babysit on the daily man.
Ona babysit wanao. That's not babysitting.
That's my responsibility.
Yes.
That is purely my responsibility. So yeah. Anyway guys, thank you for coming through, Tito. We appreciate sana sana sana. This has been a blessing.
Nimefurahi kuwa hapa.
Thank you.
Na we hope kwamba watu ambao wamesikiliza basi kuna vitu ambavyo wanavipata kwa sisi wanajamii, jinsi ambavyo tunaangalia watu waliopitia waliopitia, lakini pia hata kwa watu ambao wamepitia experience kama ya Tito kuweza kuelewa kwamba saa nyingine jamii yetu ndio imetulea na kutufanya jinsi tulivyo, lakini there's always a chance of doing better and being better, you know?
Yeah.
So that's super important. Tito, thank you for coming through.
Cheers, cheers.
So yes, yes, they're coming through.
Cheers.
Kiingereza si chetu.
Ah, kimekuja na boat.
Kimekuja na boat. Yeah, so this is Men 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 the Podcast. That's it from us kwa siku ya leo. Lakini remember kutupata at Men the Podcast on Twitter and at Men the Podcast on Instagram. Na vile vile kama unataka kuongea na Nadia ni at Mind Matters TZ on Instagram and at Mind Matters TZ on Twitter. And then there's the link kwenye bio yake which will take you directly kwenye website yake. And then of course unaweza ukawasiliana naye vizuri tu. Remember kusubscribe popote pale unapotusikiliza, lakini most importantly share this, you know, this is for all the guys out there and for everybody ambayo yuko interested now mental health ya wanaume. Until next time, mimi naitwa Michael Baruti.
And mimi naitwa Nadia Ahmed.
This is tunamaliza kama official presenters. Yeah, that's it from us guys.
Michael, official co-presenter.
Till next time, we are out.
Men, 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 the Podcast.